Kitabu Adabul Hatif, adabu za simu, ambacho kimeandikwa na Sheikh Bakar Ibn Abdullah Abu Zaid rahimahullahu ta'ala wa ghafara lah. Tuliyaona tuliyoyaona katika majlisi iliyopita katika irshadat na miongozo kuhusu wakati gani mtu anatakiwa apige, kadhalika na maongezi yake yachukue muda gani. Tukaliona hilo kwa yule mtu ambaye atakuwa anampigia. Waislamu sisi tumewekewa misingi madhubuti na misingi imara na mambo ambayo yajulikanwa wake ubora katika maisha ya mwanadamu. Na miongoni mwa mambo ambayo tumetakiwa sisi tuanze nayo kwayo mazungumzo yetu ni kuanza kusalimiana. Ni jambo ambalo tumetakiwa tuanze nalo mazungumzo. Sasa wakati wa kupiga simu, nani anatakiwa aanze kusalimia? Hichi ni kipengele cha leo, na pia tutaona katika darsa hii ya leo yale yaliyozoelekanwa na baadhi ya watu katika upande wa kuacha salamu kisha wakahama katika matamko mengine ambayo ni kinyume na salamu, kama urfu za watu zilivyo katika baadhi ya maeneo au watu kwa watu wenyewe binafsi. Sheikh anasema assalamu min almuttasili bidayatan wa nihayatan, salamu kutoka kwa mpigaji simu mwanzo kadhalika na mwisho. Kwa hiyo wewe mpigaji simu, wewe ndio unatakiwa usalimie simu. Ukiona imepokelewa tu, wewe ndio usalimia. Ni jambo ambalo ndio tuanza kulichukua hii siku ya leo, na wala sio sawa kama tulivyoona, na pia patahadharishwa tena hili jambo. Mtu anapiga simu alafu ananyamaza, achilia mbali kuwa kuna kumuudhi unayempigia, lakini pia kuna kuto kuonesha nadharia ya kumheshimu uliyempigia, kana kwamba umemdharau. Ili jambo pia hutokea. Sheikh anasema almuttasilu huwa alqadimu, mpiga simu ndiyo mwenye kuja, yaani yule ambaye anapiga simu ana hukumu ya kwamba yeye ndiyo anakuja. Fa idha rufi'at sama'atul hatif, pindi ambapo itapokelewa simu, pindi ambapo itapokelewa simu, fabadir bitahiyati alislamiyya, basi harakia kusalimia Kiislamu, harakia ile salamu ya Kiislamu, assalamu alaikum. Hii fahiya shi'aru alislam wa miftahu al-amani wassalam. Hii ni shi'ar, nembo ya Kiislamu na ufunguo wa amani. Kwa maana amani iwe juu yenu, assalamu alaikum, amani iwe juu yenu, wale ambaye wanampigia. Wa hiya sharafun li ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na vile vile pia salamu ni sharaf, utukufu wa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao ni huu umma ambao sisi tupo ndani yake. Sasa Sheikh akaendelea kusema wayajibu aljawabu ala sami'ihi, na itapasa jawabu, kwa maana la pasa jawabu kwa yule ambaye ni msikiaji wa hiyo salamu. Na hapa tufahamu kwamba kumsalimia mtu ni jambo ambalo nasema ulama ni sunna, ama kuitikia salamu ni wajibu, lazima. Kwa ile hadithi ambayo imetaja haqqul muslimi ala almuslimi khamsun wa fi riwaya sittun, hadithi ile imetaja miongoni mwa haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni sita, Ama katika riwaya zimekuja ngapi? Tano. Lakini miongoni mwa hizo imekuja pia raddu salam, haikuja ifshau salam. Kwa maana hii ni haki ya Muislamu iliyopo juu ya ndugu yake Muislamu kuitikia salamu. Wa bihadha, na kwa hili lililoelezewa hapo, kwa maana yule ambaye anakuja akasalimia na aliyekuwepo akaitikia, waradat as-sunnatu sharifa, ndio imepokelewa sunna tukufu. Wa bihadha waradati sunnatu sharifatu, na kwa ajili hii ndio imepokelewa na imekuja sunna iliyokuwa tukufu ya hadithi. An Rib'i radhiyallahu anhu, kutoka kwa sahaba Rib'i Allah amridhie, qala, amesema akhbarana rajulun min Bani Amir, alitupa habari mtu kutoka kabila la Banu Amir, tupa habari sisi, annahu sta'dhana ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa fi baitin faqala, kwamba yeye alimtaka idhini Mtume sallallahu alayhi wasallam na hali ya kuwa mtume upo katika nini? Katika nyumba yake ndani, alimtaka idhini ya kutaka kupita. Faqala, yupo mlangoni pale akasema, aali juu, je nipite? Aali juu, je nipite? Na hii ipo hii, wenyewe mumo mtu moja kwa moja mupo, takaje mlangoni, wenyewe mupo. Hapo hapo pengine akakuta pengine mmekuja kuitikia baada ya yeye kusema kama mara tatu hivi, kwa kulala nyie mmekaa ndani kama nini, kama gesi. Anza kumpa mtu kejeli. Tuliona pia kama mazungumzo sio mazuri. Hapo hapo mwingine naye usipoanza kuitikia kwa mara ya kwanza, atakapoongea ataanza kusema, wewe bwana wewe, yani kwa ndani wewe umekaa kaa kome. Hii sio sawa, kwa sababu hawajui ndani wana mishughuli gani wenzako na kuna haki za fungamana na wao kama wao. Kwa kuanza kuwakejeli watu kwa jambo ambalo lina wahusu wao na wana mamlaka kwalo, sio sawa. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li khadimihi, akasema Mtume sallam kwa mtumishi wake ambaye ni Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, ukhruj ila hadha fa'allimhu listidhan, hebu toka uende kwa huyu ukamfundishe namna ya kutaka idhini, kwa maana kuomba ruhusa ya kuingia kwenye nyumba ya mtu. Na hapa anataka kuambatanisha mfano wa yule ambaye anapiga simu kwa sababu yeye ni kama mwenye kuja kwenye sehemu ya mtu. Walitakalofundishwa hapa kwa huyu ambaye alikosea namna ya kugonga ama kuhodisha, lahusu pia mpigaji simu. Faqul lahu, kisha ukifika mwambie yeye, qul, sema assalamu alaikum aadkhulu, amani iwe juu yenu, je niingie? Assalamu alaikum aadkhulu, maana niingie. Lakini sio kuja tu nipite, sio kuja tu moja kwa moja mtu akasema nipite, hali ya kuwa tamko hili ni mujarrada ani tahiyati alislamiyya. Fasami'ahu ar-rajulu, yule mtu yule aliyekuwa nje, wakati mtume anamwambia Anas ibn Malik aende akamfundishe, akasikia yale maneno akiwa anaelekezwa Anas ibn Malik aje amfundishe yeye. Kwa vile kasikia, faqala, pale pale akasema assalamu alaikum aadkhulu. Kwa maana huyu aliagizwa aende akamfundishe yeye, wakati anapewa maagizo alimsikia, alipomsikia pale pale akarekebisha kabla ya huyo mtu aliyeagizwa kumfundisha hajafika kwake. Na hii ndiyo hali ambayo anatakiwa iwepo kwa watu wa bora. Mtu akielekezwa jambo ambalo kakosea, anatakiwa arekebishike, sio kwamba kwani kuna ubaya gani sasa watakatubishane. Maana kuna mwingine ukimkosoa kitu anaminyana kweli kweli, yani siyanatan li shakhsiyatihi, kana kwamba anataka nini, aihifadhi ile shakhsia yake kwamba haina makosa. Amna, man dha alladhi yuhsinu kulla shay'in, ukikosolewa kosoleka. Yani hii ni kawaida ya mwanadamu kukosea. Yani wama summiya al-insanu illa binnisyan, mwanadamu hajaitwa mwanadamu isipokuwa kusahau.
Na annisyan, kusahau, ni aina miongoni mwa aina za mapungufu na kukosea kwa mwanadamu. Ndio maana Allah ikawa hasahau, kwa sababu yeye sio mwenye mapungufu. Wewe mwanadamu unakosea. Sasa utakuta baadhi ya watu hata akikosolewa, akinasihiwa na akiambiwa kwamba hili jambo lina makosa, yani anakasirika, pengine amkasirikia aliye mkosoa, anakutakia kheri huyu asingekukosoa. Bali mwingine pia akakosolewa baina ya mtu na mtu, pia anaanza kujenga fujur na husuma. Hii hali hii sio nzuri kwa baadhi ya watu. Kwa hiyo tunatakiwa tujirekebishe pia. Hata umekosolewa jambo ambalo ni hata tuseme kwenye SMS tu, rekebisha ulichokosolewa. Wewe ni mwanadamu, haina maana kwamba ni mkamilifu. Kwenye familia pia ukikosolewa, kubali kosa lako. Kwenye jamii, marafiki, ndugu, jamaa, kadhalika pia majirani wamekukosoa jambo, kosoleka, kubali. Ikiwa masahaba walikosea na wakarekebishwa, wakakosoleka kwenye waliorekebishwa na kosa lao, sasa mimi na wewe ni kama nani endapo tukikosolewa tusikubali tulipokosea? Na jambo likiwa linahusu dini, ni mbabi au la kutakiwa mtu akiri zaidi kosa lake na arekebishe kosa kwa munasaba wa kosa lilivyo. Sio kosa la stahili arekebishe hivi akazugazuga hivi, sio hivyo. Naam. Faadhina lahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fadakhala, akampa ruhusa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaingia mtu huyo. Hadithi hii rawahu Abu Daud, amepokea Imamu Abu Daud hadithi hii. Fadalla ala taqdimi salam, hadithi ikajulisha juu ya kutanguliza salamu. Jambo la mwanzo ni salamu. Falyuqaddim almuhatifu assalama ala alkalami, na atangulize yule mpigaji simu salamu kabla ya maneno, kabla ya kuongea. Wala yaskut, na kipengele kingine, wala asinyamaze. Na mwingine anapiga alafu anakaa kimya mpaka huyu aliyepigiwa na yeye naye aanze kuongea. Na kuna wengine nao sio. Sasa unaweza ukapiga ukanyamaza, naye akanyamaza, akasema kwani salio la kwangu, si atajua mwenyewe. Sasa ukikutana na watu kama hawa ndio utaona kumbe kuna watu pia akili zao zawatosha wenyewe. Yaani unampigia yeye simu, ukinyamaza na nyamaza, na ukianza kuongea yeye anasema mnaenda vile vile. Maana kuna watu akili zao ndio zawatosha wenyewe. Wakuta mbona kama swala laisha hapo, mpaka unaanza kuongea wewe sasa, ambaye ulitakiwa uongee mwanzo, wakumbuka haki yako na wajibu wako. Lakini yeye kama yeye anakunyamazia kimya kama ulivyonyamaza. Sasa haya yote ya nini haya? Anza wewe moja kwa moja kumsalimia, wala sinyamaze hatta yukallimahu almuttasalu bihi, mpaka amuongeleshe yule aliyepigiwa. Asinyamaze mpaka aongeleshwe na aliyepigiwa ambaye ni yeye ambaye kampigia. Siwe hivyo, bali yeye mpigaji ndio aongee. Wa mimma yunha anhu huna, na hii ni tambihi nayo tunatakiwa tupeane katika haya mazungumzo. Na miongoni mwa mambo ambayo yanakatazwa hapa, hajru hadhihi tahiyati alislamiyyati almubaraka, ni kuhama maamkizi haya ya Kiislamu yaliyobarikiwa. Salamu hii, kwa mwingine yani hajui salamu hii, uweze ukajiuliza pia huyu ni mnaswara. Na kuna mwingine yani hasalimii kabisa salamu ya kisheria. Wakati wote mmeonana, mambo vipi, habari za saizi, sui kadha, hasalimii, anaya tu, na hali ya kwamba matamko haya ameyapokesha na ile salamu ya kisheria. Ili jambo sio sawa, ili jambo sio jambo la sawa. Kadhalika waludulu anha, na kule kuachana nayo, kuyahama na kuachana nayo, ila nahwi, kwenda kwenye matamko mfano wa, tataja matamko hapo, maana haya na yameenea. Na ukitazama namna Watu tulivyokuwa tumezoea sana kukariri vitu pasi na kutazama usahihi wake. Tazama haya matamko namna yalivyoenea na namna ambavyo kuyatumia pamoja na kuepusha salamu na kuitoa salamu na ukayafanya hayo matamko ni badali makosa. Mtu akawa hasalimii na wala hatoi maamkizi ya kisheria, katoshekana haya, jambo hili ni kosa. Sabahul khair, sabahun nur Kiswahili, asubuhi njema, asubuhi ya nuru. Hajatoa salamu huyo, moja kwa moja akupiga tu asubuhi njema, na ana kwako pia, vipi sasa hizi, kwema. Si sawa. Islamu hatakiwi kuanza mazungumzo kabla ya nini? Kabla ya salamu. Bali tulisema pia al-Imamu Suyuti rahimahullah kwenye kitabu chake Al-Amru bilittibai wan-nahyu anil ibtidai kataja miongoni mwa mambo ambayo ni uzushi ni mtu kuanza kuongea kabla ya salamu. Ni mambo ambayo yasiyofaa, si sawa. Kwa hili jambo tulirekebishe. Ama mtu sasa baada ya kuwa washasalimiana pia vile vile washamaliza mazungumzo yao, mwisho wakasalimiana tena, kwa sababu yatakiwa pia mwisho wa mazungumzo pia msalimiane. Mkianza mazungumzo yenu msalimiane, na pia mkitaka kutengana ama ni kwenye simu, mkitaka kukata simu pia msalimiane. Mwanzo asalamu alaykum wa rahmatullah, naye akajibu wa alaykum asalamu wa rahmatullahi, mfano wa barakatuhu pia. Mwisho basi ni hivyo kama nilivyokuambia, ndio jambo lilivyokuwa. Mfano mwamaliza mazungumzo hapo ni hivyo kama ilivyokuwa bwana, hali bwana ilikuwa hivyo, basi insha Allah khairi bwana, hamna shida, nimekuelewa. Sawa, baadaye okay, sawa, salamu alaykum wa rahmatullah, naye wa alaykum salamu wa rahmatullah. Hii ndio sawa, na sio huku mwisho basi ndio tumefahamiana, ndio vile basi jioni njema, badala ya salamu ikaekwa jioni njema tu, ama kufanywa ndiyo badali ya salamu hii jioni njema, pia sio sawa, pia sio sawa. Takiwa mtu asalimie. Baada ya kusalimia sasa, kama utamtakia mwenzako jioni njema sawa, mfano basi sawa, hamna shida, kheri, okay, nimekuelewa, Allah kulipe kheri, kwa ukumbusho. Haya sawa, baadaye okay, asalamu alaykum wa rahmatullah, wa alaykum assalam wa rahmatullah, jioni njema. Hapa sawa, sababu hii jioni njema hapa imekaa ni kana kwamba dua, unamtakia nini? Jioni njema, sawa. Kama mfano kuenda sehemu ukasalimia asalamu alaykum wa rahmatullah, wa alaykum assalam wa rahmatullah, asubuhi njema bwana. Hii asubuhi njema hapa sio kosa, kwa sababu imekuja baada ya salamu, si makosa. Hata kwenye vikao pia ukienda, kwa sababu yule ambaye anakwenda anatakiwa ndio asalimie wale ambao ukawakuta. Akiwakuta watu ambao anatakiwa wasalimie, asianze bwana asubuhi, habari za asubuhi. Hii habari za asubuhi haina makosa, lakini imewekwa sehemu yake, imetangulizwa dhidi ya kilichokuwa na haki ambacho ni salamu. Kwanza asalamu alaykum wa rahmatullah, kisha ndiyo kama kuna habari za saizi, asubuhi njema, asubuhi ya nuru, kwa maana nakutakia asubuhi ya nuru, ndio maana yake, nakutakia asubuhi ya nuru, kwa maana kuwe na kheri kwako wewe. Ili jambo sio la kimakosa. Ama kuyatumia haya tu pasi na kusalimiana, ikawa watu wameyafanya haya ni badali ya salamu, haya ni makosa na wala hayafai, si sawa kufanya hivyo. Naam. Wa mimma yunha anhu huna, na katika ambayo hukatazwa hapa pia jambo ambalo pia ukilikataza mtu anaweza akashangaa, imekuwaje kuwaje? Na ili jambo aliyekuwa na ufahamu nalo tutamtaka atupe faida zaidi. Kwa kuna mwenzetu mmoja hapa katika wazee wa msikitini hapa alituambia na akatupa faida historia ili jambo ambalo tutalitaja hapa. Na katika ambayo hukatazwa hapa, almubadaratu minal mutahatifaini bilafdhi alu.
Katika mambo ambayo hukatazwa kwa hapa, kwa maana katika mawqifu hii ni kule kuharakia wale wanaongeleshana wawili tamko alo, ili tu mmepiga alo alo ya sasa hivi, au pengine alo alo alafu hapo hapo ndo ikaja salamu. Kwa nini umeanza alo kabla ya salamu? Salamu ndio inatakiwa ianze, hamna vya halo. Kiarabu imeandikwa alu, lakini sisi tunasema huku halo, au wengine hello, wale ambao wanajitia usta zaidi wale hello, hajasalimia alafu hello, mwingine naye alo, hivyo salimia. Hayo ya halo ya nini? Kwanza unatakiwa ufanyeje? Usalimie, sio halo. Tena mwingine kama hajamsikia yule ambaye anamuongelesha, hizo halo zitakuwa nyingi, halo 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 halo, kunani tena jamaa? Hivyo na mambo mengine ambayo yanakuwepo. Walau aftaka nnasu wa aftauka, hata kama watakutolea fatwa watu kwamba jambo hili lafaa, lakini ilivyo ni kwamba sio kuanza mazungumzo na halo. Sio Uislamu tumefundishwa tuanze mazungumzo na nini? Na salamu, na tuyafunge na salamu. Fahiya lafdhatun muwalladatun, ili ni tamko ambalo limezalishwa, kwa maana halikuwepo kabla ya kutumia simu, halikuwepo tamko halo. Firansiyatul maulid ni lenye uzao wa Kifaransa asili yake, sababu inasemekana kwamba simu zilianza kutumiwa wapi? Kwa Ufaransa, ndio ambao walibuni inavyosemekana. Ya abaha lisanu al-arabiyyu, ili tamko hili linakataliwa na lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu inalikataa ili tamko. Waqad taqallasa dhillu, na hakika kimeenea na kikajikusanya kile kivuli chake tamko hili. Naam, sasa kuna mtu ambaye anafahamu labda uhalisia wa hili jambo lilivyo, lilianzaje tamko halo, akatupa faida hapa kwa ujumla sote. Maana kuna mzee mmoja hapa alituambia kuwa asili yake ni yule aliyetengeneza simu, yule alikuwa akiitwa halo. Asili yake aliyekuwa akitengeneza simu kwa akiitwa halo. Kwa hiyo baada ya kutengeneza simu na kubuni simu, aliyempigia akamuita halo, akamuita kwamba fulani, akamuita. Kwa hiyo ikana kwamba ikawa ndiyo kanuni ya maongezi, ukitaka kuanza kufungua maongezi halo, ikawa hivyo. Lakini asili ni mtu ambaye ndiyo alibuni na kuasisi simu wanavyosema. Hii ni kauli ya mwanzo, lakini si kwamba eti ndo tumeipata kwenye dalili fulani maalum. Hizi qila waqala. Na ustadhi hapa naye aliniambia, akanipa kauli ambayo alisikia pamoja kati ya waongeaji. Huyo muongeaji alitaja kuwa, na huyu yeye ndio alitaja kibaya zaidi. Maana kama ni hivi itakuwa lile jambo lazidi ubaya wa kuongea halo. Kama ni hivi kweli alivyosema, hii kauli ya pili, jambo lazidi ubaya zaidi wa kuanza halo kabla ya salamu. Alisema kwamba kuna mtu alikuwa ana mwanamke wake, Huyo mwanamke akampigia simu, kwa maana huyu mwanaume akampigia simu mwanamke wake. Alipompigia simu ile mwanamke hakuongea, akanyamaza. Aliponyamaza akamuita, na jina lake ilikuwa ni halo. Kwa hiyo ikawa halo, ewe halo, anamuita mwanamke wake. Kwa hiyo ima twaiga Wafaransa au twataja mwanamke wa mtu. Tukiacha salamu ikawa tuna kwenye halo. Hiyo yote si vizuri. Ima iwe mtu ataje mwanamke wa mtu, yote sio sawa, yani kwa maana ili si sawa. Kadhalika pia ima iwe mtu aiga Wafaransa. Sahihi na cha uzuri ni mtu kuanza mazungumzo na salamu na asiweke mazungumzo mengine ya kiurfu kinyume na hii salamu. Naam, jambo jingine ambalo ndio tunamalizia hapa Waqad wufiqat al-ittisalat as-saudiyya bimubadarati isti'malati dalili al-hatif biqawlihim assalamu alaykum, na imewafikishwa zile wizara za mawasiliano Saudia za mawasiliano kwa mubadara kwa maana ule uvumbuzi wa kutumia dalili hatif. Dalili hatif wanasema kwamba ni kitu ambacho kwacho kunapatikana kitu hicho huduma ya orodha ya namba za wale watu ambao huwasiliana katika simu. Kwa kwanza zetu zipo hizo, na hiyo hali ipo, utakuta kwamba mpaka baadhi ya sehemu ipo Saudia zimewekwa skrini kubwa. Skrini hizo zina hadithi ya Mtume yakataza kitu. Uwezo ukashangaa hivi umekuta flati kubwa, lakini ile flati kuna maandishi kule ndani. Kama labda uangalia movie, hamna kuangalia movie. Imewekwa pale flati, alafu mtu ana nini, ana tazama, akitazama na kuta hadithi au fatwa katika fatawa za ulama kibar. Hivyo hii hali ipo kwa wenzetu, biqaulihim, kwa kule kusema kwao assalamu alaikum, assalamu alaikum. Hivyo fahasala fi hadha nashrun adhimun lihadha aladab alislami alkarimi, pakapatikana katika hili kueneza kuliko kwa kukubwa hii adabu ya Kiislamu iliyokuwa tukufu. Jambo jingine pia zuri, kama ufiqa bihadha biha, kama walivyowafikishwa kwalo jambo hilo, adadun min almuslimina alladhina, idadi kubwa ya Waislamu wale ambao yusajiluna fi hawatifihim, wanasevu katika simu zao rasaila liman yuhatifuhum, meseji ama jumbe za wale ambao wanaongea nao. Sasa hivi sikipigwa simu mtu kaisevu namba, kwa kunapata wepesi pia. Kwa hili jambo wamefikishwa wengi, kuwa mtu anapigiwa alafu fulani huyu, na mpigaji huyu anajua nampigia nani fulani, kama alivyokuwa mpokeaji naye anaona kuwa huyu ni fulani. Kwa ni jambo la khairi. Jazallahu aljamia khairan, Allah walipe wote khairi. Walhamdulillahi rabbil alamin, na kila sifa njema ni stahiki ya Allah Mola wa walimwengu wote. Na kuna mambo mengi hapa ambayo anakuja kuyataja Sheikh kwenye hili, kama tahdhir na kuonesha baadhi ya mambo yasiyofaa kwenye hili jambo. Atakuja kutaja pia hili jambo lishajirejea, kunyamaza anaipiga simu atakuja kutaja. Kwa hiyo hapo mbele huko mambo mengi ambayo yatakuja kutajwa, na atataja baadhi ya makosa ambayo yanapatikana kwa ule mtu kupiga simu kisha akakaa kimya, atayataja. Kwa leo katika wakati huu na muda huu tuishirizie hapa, tutakuja kuendelea katika majlisi itakayofuata insha Allah. Nas'al Allah al-Mawla al-Karim bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ulya an yu'allimani wa iyyakum ma yanfa'una wa yanfa'ana bima 'allamana wa yazidana 'ilman wa yarzuqana fahman innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Subhanaka Allahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wallahu a'la wa a'lam wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.